Kupofushwa fikra na kutiwa giza fikra ni jambo moja. Haleluya. Fikra kupofushwa na fikra kutiwa giza ni jambo moja. Halafu fikra kutiwa nuru. Haleluya. Anasema zimepofushwa ili akili au fikra zisiwe na nuru. Fikra, kuna watu wanaweza kuwa na fikra ziko enlightened, zina nuru, na kuna watu wanaweza kuwa na fikra ziko darkened, zina giza. Naelewa ninachohubiri hapo? Haleluya. There is a darkened mind and enlightened mind. Kuna fikra ambazo zimetiwa giza, watu wanaishi nazo na wameokoka, na kuna fikra ambazo zimeangaziwa nuru, watu wanaishi nazo na wameokoka pia. Fikra zikitiwa giza, tafsiri yake hazina uwezo wa kukapcha kudaka vitu vinavyotoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru. Sikiza, ndani mwake ndimo mlikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yesu ndiye nuru. Tuendelee hapo kidogo. Kwa kuna akili zinaishi zimetiwa giza, watu wanasikia kama hawakusikia, hawaelewi. Kanuni za Mungu za kuwabariki ziko hapo, lakini wanaamua kutotumia hizo kwa sababu darkness. Wanatafuta kubarikiwa, lakini kanuni za Mungu zimeorodheshwa, ziko mbele yao. Wanaamua kutotumia hizo, wanatamua ziko, wanatumia zile za akili zao, kwa sababu darkness in the mind. Mbele nuru hiyo ilipokuja ulimwenguni, watu wakapenda giza, wakakataa nuru. Walipopenda giza wakakataa nuru, dunia ikaharibika, watu wakapata akili ambazo siku zote na miaka yote na vizazi vyote wanaendelea kufanya yasiyopasa. Tunakwenda kwa na wengine tunadhani tumeokoka, tunakuja kanisani. Humu humu kanisani tunaendelea kupenda giza kuliko nuru, na tunaendelea kuwa tunafanya yasiyotupasa. Yanayotupasa hatuyafanyi, yanayotupasa tukiambiwa tunayaacha, alafu tunaenda kufanya yasiyotupasa kwa sababu ya kupenda giza kuliko nuru. Mambo Mungu anasema na sisi nyakati zote ndio yatupasayo, tunayaacha kuyafanya, tunafanya bado kuna nguvu inaitwa giza inatudrive kufanya yasiyotupasa na kuacha yanayotupasa. Haleluya. Kwa nini? Ufahamu uliotiwa giza, ufahamu uliokosa mwangaza wa ile nuru kwenye fahamu zetu, fahamu uliopoteza, fahamu ukipoteza mwangaza wa ile nuru, fundishwa neno la Mungu kwa usiku na mchana, siku zote utalielewa mpaka fahamu amani iwe enlightened, itiwe nuru. Unakuta Mungu anaongea, unaelewa. Mungu anaongea, unaona furaha ya kufurahia Mungu aliyoyasema. Unaona kama unachelewa kwenda kuyaishi yale Mungu amesema, kwa sababu mind is enlightened. Kama ukitiwa giza, Mungu anaongea, unaona siku zote kama anaongea mazito usiyoyaweza. Siku zote unayaona magumu usiyoyaweza. Mungu anaongea mambo yanayowezekana, lakini bado unaendelea kuona kama Mungu anaongea magumu usiyoyaweza, kwa sababu ufahamu umetiwa giza. Haleluya. Ushindi Mungu aliotuandalia kupitia mauti ya Yesu. Paulo anasihi kwa machozi, anasema naomba sana fahamu zenu zitiwe nuru, muyafahamu, mfahamu gharama ya Yesu aliyoingia kwa ajili yenu Na baada ya gharama hiyo aliwafanya ninyi kuwa kina nani ndani yake? Anzeni kuishi namna Yesu alivyowafanya kuwa ndani yake. Mbona mnaishi kama watumwa? Na Mungu aliingia gharama kuwafanya watu wa Mungu, watu wa mamlaka, watu wa nguvu, watu wa ushindi, watu wanaweza kucontrol mambo, lakini mnaishi kama watumwa. May your minds be enlightened. Efeso sura ya kwanza.